Ulisema mimi nilikwambia unipe ripoti, yani unipe ripoti ya uchunguzi na watu wawajibishwe. Kwa nini ulipanga tarehe? Maana yake kitendo cha wewe kunipangia tarehe, maana yake
Pengine alihisi kama by that time itakuwa tayari uchunguzi umeshakamilika na tumetoa taarifa.
uchunguzi umekamilika. Kaka, hii ishakuwa mbaya. Na imekuwa mbaya kwa sababu gani?
Eh,
Simba anakuja kurudia hicho kifanya Yanga.
Na yes.
Simba unaelewa? Yaani Simba atafanya script ya Yanga ile, Simba atakuwa nayo. Na hiyo script watakao kuja kuibeba ni wanachama na
Mimi
na wazee.
mashabiki. Wazee watakuja kwamba sisi bana hatuchezi, wanachama hapo hawawezi
kwani Simba ina wazee
Ah, wajua wazee.
kukosekana. Umeona?
Ah.
mimi ninachoona
Kwa hiyo ni mchezo unaorudia. Kwa hiyo ngumu hapa, kuna wasiwasi.
Mm.
Kuna wasiwasi nayoiona. Mimi kwa wasiwasi wangu naoona. Ndio maana niliandika nikasema wasiwasi wangu hizi Simba na Yanga ni kubwa sana. Yaani Simba hawezi kukubali kwamba kumbe Yanga aliweza kufanya na akashikilia mpaka mwisho.
Lakini ngoja
Mwisho siku ligi hii itamalizikaje? Wajua Priska, kwamba sikilizeni, kuna kipindi Misri pale, sijui Misri sijui wapi, ligi ilikuwa haijaisha afu majina yanatakiwa yaende CAF kama mnakumbuka.
Misri, ligi Misri tunachelewa ligi, wakapeleka majina mawili ya Al Ahly ambaye alikuwa anaongoza ligi, Zamalek alikuwa anaongoza ligi, Al Ahly nafasi ya pili.
Ndio wakatuma majina.
Lakini ligi ilivyoisha Al Ahly alichukua nafasi ya tatu, nafasi ya pili alichukua Pyramids. Pyramids ilibidi kutokana na nafasi aliyokuwa inabidi acheze Champions League, lakini ikalazimu acheze Confederation, wakati Al Ahly alibidi acheze Confederation akaenda kucheza
Eh, shirikisho.
Akacheza
Champions League, na mwaka huu akaenda kutoa ubingwa pia wa Champions
na hata kwa muundo wetu ulivyo wa ligi yetu, yani Simba na Yanga nafasi ya kwanza na ya pili ni ya kwao, haiwezi kutoka.
Mm.
League. Ipo mwaka jana kwani ni
Alama zile pale nani anayefikia?
okay, fine.
Zile alama hakuna anayefikia.
Yaani kwa kucheza timu nne.
Wote hao waliopo chini nadhani hata wakicheza mechi zote hawafiki pale. Wakishinda Azam akichukua alama 6 anamfikia Simba? Sidhani kama anamfikia. Kwa hiyo maana yake ni nini?
Mm. Sawa.
Kama ligi haitoisha, unatuma kwamba bana Simba na Yanga klabu bingwa, si nani shirikisho nani Azam na
Ligi itaisha bana, ligi isiishe. Kwa nini isiishe? Unajua hizi
Kwa hiyo tunakuwa hatuna bingwa.
Singida, bingwa unaweza siwepo.
hizi nafasi
Hatuna bingwa, sawa. Hamna bingwa, sawa.
Hii ndio ugumu uliopo hapo.
sasa kama hamna bingwa hamna kushuka daraja pia, si ndio?
Kwa sababu hii ni ngumu.
Kama hamna bingwa mimi nataka kushuka daraja hapo.
Sasa kushuka daraja ni swali lingine. Na mimi kwa akili yangu,
Si ndio?
Maanake umevunja msimu.
Kama hamna bingwa mimi nataka kushuka daraja hapo.
na mimi Priska binafsi yangu nikivaa jezi ya ushabiki, nikiachana na uchambuzi, nikivaa jezi ya ushabiki
Mm.
Huko nje huko. Oya oya sasa.
nikiwa nje mtaani kwangu, sasa hoya hoya, mimi yani timu yangu ikienda uwanjani kama tarehe 15 ikitolewa alafu ikapangwa mpya, timu yangu ikaenda uwanjani, kiukweli nitajisikia vibaya.
Huyu mtaani oya oya sasa No, mimi ninachoona, mimi ninachoona.
Huo ni uhalisia.
Na mimi nilisimama hapo.
Yaani kwa nini
Ona kama Alex aanze kuhesabu kabisa mzigo huo.
Ayo 500,000 zichanga mizinga.
Tano ya Alex. Hataki hesabu kabisa yeye. Hapo nataka mpya mpya, sitaki za zamani. Nataka hela note mpya mpya. Na mimi ninachoona.
Mm.
Nilisema kwamba dabi itapigwa lakini sio tarehe 15. Dabi hii itakuja kupigwa. Sio tarehe 15 lakini itachezwa. Sio tarehe 15 lakini itachezwa.
Wewe unaamini hivi?
Naamini hilo.
Mm.
Lakini itachezwa. Hauwezi ligi kuimaliza. Yaani hatumalizi mwezi huu wa 6 na wa 7 bila dabi hii kucheza. Tutacheza.
ulisema mimi nilikwambia unipe ripoti, yani unipe ripoti ya uchunguzi na watu wawajibishwe. Kwa nini ulipanga tarehe? Maana yake kitendo cha wewe kunipangia tarehe, maana yake
Pengine alihisi kama by that time itakuwa tayari uchunguzi umeshakamilika na tumetoa taarifa.
uchunguzi umekamilika. Kaka, hii ishakuwa mbaya. Na imekuwa mbaya kwa sababu gani?
Eh,
Simba anakuja kurudia hicho kifanya Yanga.
Na yes.
Simba unaelewa? Yaani Simba atafanya script ya Yanga ile, Simba atakuwa nayo. Na hiyo script watakao kuja kuibeba ni wanachama na
Mimi
na wazee.
mashabiki. Wazee watakuja kwamba sisi bana hatuchezi, wanachama hapo hawawezi
kwani Simba ina wazee
Ah, wajua wazee.
kukosekana. Umeona?
Ah.
mimi ninachoona.
Kwa hiyo ni mchezo unaorudia. Kwa hiyo ngumu hapa, kuna wasiwasi.
Mm.
Kuna wasiwasi nayoiona. Mimi kwa wasiwasi wangu naoona. Ndio maana niliandika nikasema wasiwasi wangu hizi Simba na Yanga ni kubwa sana. Yaani Simba hawezi kukubali kwamba kumbe Yanga aliweza kufanya na akashikilia mpaka mwisho.
Lakini ngoja
Mwisho siku ligi hii itamalizikaje? Wajua Priska, kwamba sikilizeni, kuna kipindi Misri pale, sijui Misri sijui wapi, ligi ilikuwa haijaisha afu majina yanatakiwa yaende CAF kama mnakumbuka.
Misri, ligi Misri tunachelewa ligi, wakapeleka majina mawili ya Al Ahly ambaye alikuwa anaongoza ligi, Zamalek alikuwa anaongoza ligi, Al Ahly nafasi ya pili.
Ndio wakatuma majina.
Lakini ligi ilivyoisha Al Ahly alichukua nafasi ya tatu, nafasi ya pili alichukua Pyramids. Pyramids ilibidi kutokana na nafasi aliyokuwa inabidi acheze Champions League, lakini ikalazimu acheze Confederation, wakati Al Ahly alibidi acheze Confederation akaenda kucheza
Eh, shirikisho.
Akacheza
Champions League, na mwaka huu akaenda kutoa ubingwa pia wa Champions League.
na hata kwa muundo wetu ulivyo wa ligi yetu, yani Simba na Yanga nafasi ya kwanza na ya pili ni ya kwao, Haiwezi kutoka.
Mm.
Ipo mwaka jana kwani ni
Alama zile pale nani anayefikia?
Okay, fine.
Zile alama hakuna anayefikia.
Yaani kwa kucheza timu nne.
Wote hao waliopo chini nadhani hata wakicheza mechi zote hawafiki pale. Wakishinda Azam akichukua alama 6 anamfikia Simba? Sidhani kama anamfikia. Kwa hiyo maana yake ni nini?
Mm. Sawa.
Kama ligi haitoisha unatuma kwamba bana Simba na Yanga klabu bingwa.
Ligi itaisha bana. Ligi isiishe. Kwa nini isiishe?
Nani shirikisho nani Azam na
Unajua
Kwa hiyo tunakuwa hatuna bingwa.
Singida.
hizi nafasi
Bingwa unaweza siwepo.
Hatuna bingwa sawa. Hamna bingwa sawa.
Hii ndio ugumu uliopo hapo.
sasa kama hamna bingwa hamna kushuka daraja pia, si ndio?
Kwa mimi ngumu.
Kama hamna bingwa mimi nataka kushuka daraja hapo.
Sasa kushuka daraja ni swali lingine. Na mimi kwa akili yangu,
Si ndio?
Maanake umevunja msimu.
Kama hamna bingwa mimi nataka kushuka daraja hapo.
na mimi Priska binafsi yangu nikivaa jezi ya ushabiki, nikiachana na uchambuzi, nikivaa jezi ya ushabiki
Mm.
Huko nje huko. Oya oya sasa.
nikiwa nje mtaani kwangu, sasa oya oya, mimi yani timu yangu ikienda uwanjani kama tarehe 15 ikitolewa alafu ikapangwa mpya, timu yangu ikaenda uwanjani, kiukweli nitajisikia vibaya.
Huyu mtaani oya oya sasa No, mimi ninachoona, mimi ninachoona.
Huo ni uhalisia.
Na mimi nilisimama hapo.
Yaani kwa nini?
Unaona kama Alex aanze kuhesabu kabisa mzigo huo.
Ayo 500,000 zichanga hadi kinga.
Tano ya Alex. Hataki hesabu kabisa yeye. Hapo nataka mpya mpya, sitaki za zamani. Nataka hela noti mpya mpya. Na mimi ninachoona.
Mm.
Nilisema kwamba dabi itapigwa lakini sio tarehe 15. Dabi itakuja kupigwa. Sio tarehe 15 lakini itachezwa. Sio tarehe 15 lakini itachezwa.
Wewe unaamini hivi?
Naamini hilo.
Mm.
Lakini itachezwa. Hauwezi ligi kuimaliza. Yaani hatumalizi mwezi huu wa 6 na wa 7 bila dabi kucheza. Tutacheza.